Naam, karibu tena wapenzi na watazamaji wa chaneli yetu pendwa ya Arena Sport. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapo chini kwa neno subscribe, tunaomba ubonyeze neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia kama ni mara nyingine tena umekuja katika chaneli yetu pendwa ya Arena Sport na bado hujapata wasaa mzuri wa kubofya neno subscribe, tunakuomba ufanye hivyo muda huu kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku zinapowekwa katika chaneli yetu pendwa ya Arena Sport. Na kuelekea michuano ya AFCON mwaka 23, kikosi cha Taifa Stars kimeendelea kujinoa vyema na maandalizi yake kuelekea mchezo wao wa kwanza dhidi ya Uganda, mchezo ambao unaenda kupigwa Machi 23 mwaka 23 katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo kikosi cha Taifa Stars kikiwajumuisha wachezaji 34 kutoka vilabu mbalimbali barani Afrika, lakini pia na nje ya bara la Afrika kwa ajili ya kujiandaa vyema kabisa na michuano hii ya kombe la AFCON, ambapo wanatafuta tiketi ya kufuzu kwa ajili ya kuendelea kushiriki michuano hii. Kwa upande wa timu ya Taifa Stars ambayo inawakilishwa na Taifa Stars ya wachezaji ambao ni wa ndani lakini pia wa nje ambao wote ni wazawa wa Tanzania. Kikosi cha Yanga kupitia kocha wao mpya Eden wameendelea kufanya mazoezi vyema kabisa na kambini wameendelea kuonesha jitihada, nguvu, lakini pia wameendelea kuonesha umoja na ushirikiano ambao upo baina ya wachezaji licha kuwa wamekuwa wakicheza timu mbalimbali au timu tofauti, lakini pia uwezo wa wachezaji umeendelea kufanya mazoezi yao mepesi. Kocha mkuu amezungumza na kuweka wazi kwamba utimamu wa wachezaji aliowaona ni mkubwa sana kwa wachezaji baadhi, lakini pia amefurahishwa na namna gani wachezaji wameonyesha umoja kwa namna gani alivyokuwa amewaita, lakini pia ilikuwa ni mara ya kwanza yeye kama kocha mkuu kuwa na kikosi hichi, lakini amefurahishwa na namna gani wamejionyesha umoja, lakini pia kujitoa zaidi katika mazoezi kuhakikisha wanazoeana mapema, lakini pia kufanya mechi inayokuja kusudi hije kuwa nyepesi. Lakini pia amezungumzia discipline ya wachezaji, bado ameendelea kuonyesha discipline kubwa licha kuwa kuna wachezaji wametoka nje ya nchi, lakini pia wachezaji wengine walikuwa ndani ya nchi, lakini bado discipline ya wachezaji wote imeendelea kuwa kubwa, na amefurahishwa na kitu hicho ambacho kimemfanya awe comfortable kuhakikisha anawafundisha kile ambacho anaamini kitakuwa na matunda, lakini pia kitakuwa na faida kubwa kwa kikosi cha Taifa Stars kuelekea mchezo huu wa kwanza wa AFCON ambao unaenda kupigwa Machi 23 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini pia amezungumzia wachezaji ambao bado hawajafika kambini kwamba tayari taarifa zimeshatumwa na wako safarini wengine, lakini pia wengine ambao wako ndani ya nchi tayari wamerejea kambini, lakini pia wameshaanza mazoezi kwa ajili ya kukinoa kikosi hichi ambacho wanaamini kitakuwa na wakati mzuri katika mchezo wao wa kwanza. Amezungumza na kuweka wazi kwamba almost ana kama wiki mbili za kukaa na wachezaji kuhakikisha anawajua, lakini pia kupangilia kikosi ambacho anaamini kitakuwa ni kizuri. Lakini pia amezungumzia swala zima la kuachwa kwa baadhi ya wachezaji, lakini pia kuchukuliwa kwa baadhi ya wachezaji ambao walikuwa wako nje ya uwanja. Hapa nikimzungumzia Feisal Salum Feitoto, amezungumza na kusema kwamba fitness ya mchezaji anayekuwa anajua kitu, haijalishi anapata mchezo wa mashindano au apate, lakini kama anapata muda wa kufanya mazoezi basi anakuwa na uwezo wa kuweka fitness kubwa, lakini pia anakuwa na uwezo wa kuamua mchezo wakati wowote. Kupitia ushauri wa kocha mkuu, wa kocha msaidizi, lakini pia benchi la ufundi, tumeweza kumuita Feisal Salum Feitoto ambaye alikuwa nje ya kikosi cha Yanga ambaye ni zaidi ya miezi miwili, lakini kwa uwezo wake, uzoefu, lakini pia na juhudi ambazo yuko nazo yeye kama talenti yake, anakuwa na uwezo wa kutupatia kitu cha ziada katika uwanja ndani ya dakika 90. Hivyo kuwepo naye katika kikosi kunakuwa kunasaidia zaidi, sio kwamba atakuwa anatumika ndani tu, hata anapokuwa nje wakati wa mazoezi anakuwa na kitu cha ziada ambacho ana uwezo wa kukitransfer kutoka kwake kwenda kwa mtu mwingine, na ikawa ni faida kwa kikosi kwa ndani ya dakika 90 ambazo zinakuwa ni za uwanjani. Kwa hiyo tunaamini kumuita kwake Feisal Salum Feitoto ni kitu ambacho ni profitable kwake, lakini pia ni potential kwa timu nzima, lakini pia ni potential kwa wachezaji wengine, kwa maana tunajua uwezo wake licha ya kuwa amekuwa nje, lakini bado tunaamini ana uwezo wa kufanya mambo makubwa na itakapotubidi tutampatia nafasi, kwa maana tunamwamini mpaka tunamuita na tunaamini ana uwezo huo. Lakini pia kwa baadhi ya wachezaji ambao wameachwa, sio kwamba tumewaacha kwa sababu wamekuwa na ubora mdogo au wamekuwa na kiwango duni, hapana, ila tunaangalia rotation ya wachezaji, kwa maana kuna wachezaji wengine wametuma barua ya kuhitaji kupata muda wa mapumziko kwa ajili ya kujiandaa na mechi zilizo ndani ya klabu zao, lakini pia wengine wameweka wazi namna gani wanahitaji kujipanga vyema kwa ajili ya kujiandaa na michezo mingine. Kwa hiyo tunakuwa bado tunakuwa na michezo mingine ya Taifa Stars pamoja na michuano mbalimbali, tutaendelea kuwaita wachezaji wengine kulingana na rotation tutakayokuwepo nao katika kikosi, kwa maana tunaamini wote ni wachezaji wazuri na wote wanakuwa na uwezo wa kuhakikisha wana uwezo wa kufanya mambo mazuri katika michuano hii. Kwa hiyo tunaamini bado wote ni Watanzania na wote tutaendelea kuwaita. Lakini pia kocha msaidizi amezungumza na kuweka wazi kwamba wao wanachokiangalia sasa hivi ni fitness ya mchezaji, lakini pia wanaangalia ubora wake, lakini pia uzoefu na namna gani anakuwa na impact katika uwanja dakika 90, kwa maana tunamzungumzia Feisal Salum Feitoto ambaye amekuwa wakioji watu wengi, lakini sisi tunaamini kama kocha na benchi zima la ufundi, uwezo wa Feisal Salum Feitoto ni uwezo ambao haufichiki, kwa maana uwezo wake ni mkubwa na tunaamini akiwepo kambini anakuwa Kitu ambacho tunaamini kinaweza kuwa na msaada zaidi. Kwa hiyo kumuita Faisal Salum bado ni jambo ambalo mimi naona halina shaka yoyote, kwa maana uwezo wake Watanzania wote tunaujua na tunamwamini, kwa maana amekuwa akitumikia kikosi hichi kwa muda mrefu na amekuwa ametupatia faida kubwa. Kwa hiyo bado tutaendelea kumtumia pale panapohitajika, na labda apate majeraha, lakini kama yuko fit basi sisi tutaendelea kumuita katika kikosi hichi, kwa maana bado tunamhitaji na tunaamini uwezo wake utaendelea kutupatia kitu ambacho tunaamini kitakuwa na faida kubwa. Kwa hiyo bado kikosi kiko kambini na tunaendelea na mazoezi ambayo tunaamini atakuwa na faida kubwa zaidi. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapo chini kwa neno subscribe, tunaomba ubonyeze neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unajiunga nasi, basi hapo chini kuna neno subscribe, naomba ubonyeze neno hilo, usiache kutani on alama notification, lakini pia usiache kulike, kucomment na kushare kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku zinapowekwa katika channel yetu pendwa ya Arena Sport. Ulikuwa nami mwanzo mpaka mwisho, Ngoso Brand, nikutakia wakati mwema wa vipindi vingine vinavyoendelea katika channel yetu pendwa ya Arena Sport. Mpaka muda mwingine tena, nikwambie bye bye until next time, bye bye. Sina la ziada tena, asanteni.